Karibu Teachkrest. Mimi ni wako Bi Kerubo, tunataka tuangalie hadithi au novela ambayo imeandikwa na Assumpta K. Matei ambayo ni Uteuzi wa Chale. Alipoandika novela hiyo alikuwa na malengo yafuatayo: kuonyesha nafasi ya matibabu katika uponyaji wa magonjwa sugu, haswa saratani na hata masuala yanayohusiana na mkojo kama vile kipofu. Pia ni kumulika umuhimu wa kukuza vipawa, ambapo tunaona Chale alikuwa na kipawa cha utangazaji, uogeleaji na hata pia kwa masomo alikuwa ni wembe kabisa. Pia inatumiwa kuonyesha nafasi ya elimu katika kufanikisha ili kufanikisha ndoto za mtu. Na dhamira nyingi pia kutuonyesha changamoto zinazopitia na wazazi katika malezi ya wana wao. Pia kutuonyesha changamoto za kazi. Hebu tuangalie maudhui katika Uteuzi wa Chale. Kuna maudhui ya mabadiliko. Kwa mfano bwawa linakauka, pia kuna mtaa wa Kombo ambao umeweza kubadilika. Pia tunaona afya ya Chale imebadilika, ilikuwa nzuri, anapoanza kufura mguu, afya hiyo inadhoofika hadi ambapo anapata uponyaji. Pia tunaona afya ya Daktari Maarifa ikibadilika kutoka mwenye alikuwa na siha njema hadi hivi kwamba alikuwa na gonjwa linalohusiana na renal function. Ikabidi aweze kufanyiwa upasuaji na Daktari Chale. Alafu pia kuna utamaduni ambapo tunaona WanaKaoleni walirithishwa desturi ya kuogelea. Pia kuna utangamano, wale vijana wanakuja pamoja kwa shughuli za kuogelea na wanaweza kutangamana. Pia kuna nafasi ya vijana katika kutunza mazingira. Tunaambiwa lile bwawa halikuweza kukauka kwa sababu lilikuwa likitunzwa na vijana wale. Pia kuna maudhui ya elimu yanaendelezwa na Chale, kuna Sudi na pia wanafunzi ambao walikuwa shule ya Mfinyanzi. Pia kuna kakake Chale ambaye alikuwa akifanya kazi ya shule kabla ya kwenda kuogelea siku ile. Haya, pia tuna maudhui ya dini ambapo tunaona baba kuita jamaa yake kwa sala. Pia kuna Chale anamwomba Mungu ampe siha. Alafu kuna maudhui ya ugonjwa na baadhi ya magonjwa ambayo yameangaziwa ni surua, saratani, pia magonjwa yanayohusiana na mkojo. Alafu kuna uwajibikaji hali inajitokeza kupitia kaka ambaye anafanya kazi ya shule kabla ya kwenda kuogelea. Inaonyesha responsibility. Pia tunaona mama akiwajibika pale ambapo anahakikisha kwamba mwanawe amepata matibabu, pia wakiwa pamoja na baba. Pia tunaona Daktari Maarifa ambaye anawajibika katika kazi yake. Kisha tuna nafasi ya vituo vya afya ambapo uponyaji unapatikana ili kumrejeshea mtu hali yake ya kiafya. Pia kuna maudhui ya teknolojia ambayo yamejitokeza kwa wingi. Tuliweza kuona vitu kama mashine, runinga, stetoskopu na kadhalika ambavyo vimetumiwa pale. Pia kuna maudhui ya urafiki, na urafiki huu tunauona ukiwa baina ya Daktari Maarifa na Chale, ukiwa baina ya Chale na Sudi na kadhalika. Pia tunaona kuna maudhui ya taasubi za kiume ambapo machozi ya mume hayapaswi kuonekana. Ndiposa mzee Jibrili anajikaza. Pia kuna elimu ya mtoto wa kiume kuthaminiwa ilhali ya mtoto wa kike haikuweza kuthaminiwa kulingana na mama. Alafu pia kuna ushauri na tunaona maudhui haya yanajitokeza kupitia Jibrili. Kuna Daktari Maarifa ambao wanamshauri Chale kuhusiana na taaluma.
Ambayo angeweza kuteua kufanya maishani. Pia kuna ushauri kama maudhui yanayojitokeza kupitia Bi Pili ambaye anamshauri mumewe kwamba mtoto wao ambaye ni Chale alihitaji matibabu ya dharura. Alafu pia kuna uchochole, na uchochole pia huitwa umaskini ama ufukara. Unajitokeza kupitia ugonjwa wa Chale ambao unafukarisha familia yao. Lakini cha msingi ni kwamba tunaona Daktari Maarifa ambaye alikuwa mkarimu na aliweza kugharamia pesa zile za matibabu. Na tunaona kweli wema hauozi kwa sababu mwisho anasaidiwa na Chale kufanya ule upasuaji. Pia kuna ukoloni mamboleo mkongwe, samahani, unaojitokeza pale ambapo tunaambiwa kwamba kulikuwa na wapigania uhuru waliokuwa wakiishi msituni. Inamaanisha kwamba walikuwa na wafukuza wale wakoloni waliokuwepo. Hiyo ni ithibati tosha kwamba kulikuwa na ukoloni mkongwe uliokuwepo kabla ya kipindi cha sasa. Maudhui mengine ambayo yalijitokeza ni maudhui ya kazi. Na haya yanapitia kakake Chale ambaye alikuwa amepata naye kazi, lakini hiyo kazi ilikuwa ya muda. Ni kibarua tu angefanya labda kwa miezi 9 na huenda angechukuliwa au asichukuliwe. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, kwaheri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na uweze kucomment hapo chini kile ambacho ungetaka tuweze kukiangazia. Hadi wakati mwingine, kwaheri.